Hiyo inabaki. Kwa hiyo kikubwa, hawa watoto tuwalinde. Tuwalinde kwa maana ya kwamba tusitupie picha. Subiri akue. Humu ndani inawezekana, kwa sababu wakati nazungumza hicho kitu niliona nyuso za watu zinakunjika kunjika hivi. Mmeshaweka picha za watoto wenu. Endeleeni tu. Lakini sisi wajibu wetu ni kusema ukweli. Kwa hiyo kama tunavyowaambia ukweli, hizo picha mnazoziweka, na siku hizi mnawatangaza wale watoto mpaka kwenye birthday, kwenye nini. Kibaya zaidi wengine mnawapeleka mpaka kwenye TikTok. Nikipukusa tu naona katoto kanacheza. Ukikaangalia kalivyovalishwa, unasema huyu mama wala baba hatambui maisha ya huyu mtoto baadaye atakuwaje. Kwa hiyo umri wa mtoto kwa mujibu wa sheria, mama wa maendeleo ya jamii pale atanisaidia, ni miaka 18. Na ndio maana katika usajili wa simu hakuna mtu yoyote anayeruhusiwa kupata simu isipokuwa awe amefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea. Kwa hiyo ndio anaweza akapata namba yake ya NIDA na vitu vingine. Sasa niseme pia, wengi sana, kuna swali moja limeulizwa na dada yangu Jamila. Hiyo line uliyompa ndugu yako umepeleka dhamana ya matumizi ya maisha yako kule. Kwa hiyo chochote kitakachofanyika hauwezi kukamatwa wewe unayetumia, utakamatwa wewe uliyesajili na kumpa zile line. Na ndio maana tulikuja na utaratibu wa kuhakikisha kwamba kila anayemiliki line yake ya simu ajiridhishe tu kwa kupiga nyota 106 alama ya reli, kisha aende kwenye maelezo mbalimbali. Anaweza kwenda namba 3 pale au 4, akaangalia kwamba usajili wangu, kitambulisho changu cha NIDA au namba yangu ya NIDA imetumika kusajili line ngapi za simu. Akiweka zile namba, baada ya kupiga namba 3 au 4, sikumbuki vizuri, akiweka zile namba, angalizo tu ni kwamba wakati unaweka zile namba usiweke zile alama za kutenganisha, kwa sababu namba yako ya NIDA kila baada ya fungu fulani kuna vi minus minus vile. Wewe weka tu namba mwanzo mpaka mwisho. Ukiweka mwanzo mpaka mwisho itakuletea namba yako ya NIDA imesajili line ngapi za simu. Kuna zile utakazokuwa unazitambua, lakini kuna zile ambazo huzitambui. Ukikuta huzitambui, mpigie mtoa huduma wako kupitia namba 100 ili umwambie kwamba kuna namba 1 2 3 sizijui, naomba mzisitishe. Na mawasiliano yote yanayofanyika kati ya mtoa huduma na mtumiaji wa huduma, nikiwemo mimi na wewe, tunapitia namba 100 na si vinginevyo. Kwa hiyo ukipigiwa na mtu yoyote anakuambia, oh bwana wewe sijui huduma kwa mteja wa kampuni fulani, angalia namba iliyokupigia. Kama ni namba 100 endelea kumpa ushirikiano. Kama sio namba 100 mwambie ninajua nia yako ni hii, lakini tegemea atakutukana. Kwa hiyo akisha kutukana, kitakachofuata kupitia mamlaka ya mawasiliano, tuna utaratibu wa kutupa taarifa. Wewe unachukua ile namba yako, unaenda kwenye ukurasa wako wa ujumbe mfupi, wewe iweke hiyo namba, kisha itume kwenda kwenye 15040. Ukishaituma kwenda kwenye 15040 itakwambia weka namba ambayo inatumika katika kutaka kukutapeli. Kwa hiyo wewe copy tu hiyo namba pia iweke pale. Halafu itaenda itafika kwa mtu wa huduma wa kampuni, itakuja TCRA, lakini itakwenda jeshi la polisi kwa ajili ya kufuatilia namna gani. Kitakachofanyika, inaenda kufungwa ile namba, lakini itafungwa pia na namba yake ya NIDA iliyotumika kwenye usajili. Kwa hiyo ndio hicho tulichokifanya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza idadi ya matapeli. Ndugu zangu, kwenye mitandao kuna mambo mengi mengi kweli kweli. Dada Beatrice hapa kule, yule aliyehusika kusajili line na kumpa mjomba wake yuko ndani. Alisajili akampa mjomba. Mjomba akaenda kupoteza ile simu. Usiku ule ule ile simu ikaenda kufanya ujambazi. Bahati mbaya zaidi ikaua. Kilichotokea ni kurudi nyuma na kuangalia ni nani amesajili. Kwa hiyo kama kuna mtu humu ndani amesajili line akampa ndugu yake, na waomba chonde chonde, nendeni mkafute zile namba za NIDA. Sasa hivi zinapatikana kwenye ofisi na zipo. Kama umewapa wazazi wako, naomba ukafute.
Wasaidie wazazi wako wapate kitambulisho cha NIDA, kwa sababu inawezekana kabisa yule mzazi kwa namna moja au nyingine akapoteza simu. Anampenda kabisa yule mtoto wake, lakini kapotea. Lakini ikipotea, maana yake ni kwamba wakirudi kuja kuangalia usajili watajua ni wewe. Lakini kama bibi au babu amepoteza, ni rahisi ya kutambua kwamba huyu bibi wala babu hawezi kwenda kufanya uhalifu wa namna hiyo. Lakini wewe kijana, inawezekana ikawa.
Hata na sisi wanawake, hasa kwenye mahusiano, wakati ule mapenzi is love, mwaga nasemaga mapenzi is love, unakuta watu wanashare picha nyingi, lakini wanapokuja kugombana sasa unaanza kunyanyasika mpaka inapelekea vifo, na kesi nyingi sana tunazipata hapo ofisini. Kwa kweli inasikitisha. Watu wanatuma maudhui yasiyofaa, picha za utupu, unataka iweje? Unapotuma zile picha, ama hata meneja amesema ya mtoto amevaa pempa ya ujauzito, yani tena siku hizi ndio fashion, tumbo hilo, watu wanapiga picha. Jamani, hivi mama zetu walifanyaga hivyo kweli? Mpaka nasikia kusisimka kabisa yani. Yaani tumesahau, hatujipendi. Mimi naona kama mtu hajipendi tena. Hiyo ni kujichukia kuliko kupitiliza. Unapojionyesha yale maungo yako, sijui unataka.